Hii ni hali iliyo Benjamin Mkapa hapa sasa hivi baada ya kugairishwa kwa mechi kama unavyoona. Hii ni sintofahamu, sio ndogo, ni kubwa sana. Kama inavyoonekana mashabiki wakimiminika kuingia uwanjani, wapo ambao hawaelewi kinachojiri, kinachoendelea hapa Benjamin Mkapa. Kama inavyoonekana, hawa ni mashabiki ambao walikuja kuangalia timu zao, lakini mechi inasadikika. Kutoka bodi ya ligi wanasema mechi imegairishwa kwa siku ya leo. Hali kama inavyoonekana hivyo, mashabiki wakimiminika kuingia uwanjani. Yeah. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni watu wamepanga foleni wakisubiri kuelekea kuingia uwanjani, lakini kwa taarifa rasmi ya bodi ya ligi inasema kama ilivyokuwa kwamba mchezo umegairishwa. So, lakini mashabiki bado wamejaa wengi sana, wamefurika hapa Benjamin Mkapa. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona. Bwana, kama unavyoona hao ni mashabiki wamejaa, wamefurika, wakiendelea kushadadiza huku wakitamani kuingia uwanjani, lakini mechi ndio hivyo imeshagairishwa. Ya, kama inavyoonekana wengi wapo ndani ya uwanja walishaingia. Hao ni mashabiki ambao hawaelewi nini kimetokea. Vibe la mashabiki wakiwa hawaelewi kilichotokea, lakini huku wakishadadiza, wengine wanatamani kuingia uwanjani kujua nini kinaendelea, lakini ndo hivyo limeshatokea. Ya, tunaona mashabiki mbalimbali kama inavyoonekana wakiwa hawaelewi nini kimetokea. Ya, kama inavyoonekana hii ni sintofahamu kwa
38, ibara 38 kifungo nywi inasema mwenyeji kama akafika uwanjani, mgeni usipofika uwanjani unanyang'anywa pointi, na huyo anapewa magoli 5 na pointi 3. Na sisi wenyewe tunakaa hapa mpaka saa 1:15. Timu mgeni asipofika hapa tunataka pointi 3 na magoli 5. Sisi hatutaki mambo ya mabadiliko badiliko kila wakati kaka. Mpira wetu ulikuwa unaufikisha wapi? Nao wote wameyachungulia, wameona leo tarehe 8 wameona waenda kufa goli 8, na waliona kwa sababu yule refari ambao walikuwaga hamtaki Arajiga, wamemwona Arajiga kateuliwa na chama cha mpira miguu TFF, wanakwambia nenda kasimamia sheria unazosimamiaga ambao humbebi mtu yoyote. Arajiga anakwenda kusimamia mchezo. Kwa hiyo watoto Mudi kila akiangalia Arajiga anunuliki, Arajiga anakanyiki, ndio maana ameamua kusanda. Kwa hiyo tuombee watoto wa Mudi. Hii kambi ya wanajeshi alikuwa anawacheka wenzetu na wapiga piga sita sita kule. Sasa nitaka nije nimuonyeshe kazi. Yaani alikuwa anakuja na mambo mawili tu. Nakuja kubomoa benchi zima lile la watoto wa Mudi. Kocha kwao. Cha pili nilikuwa nakuja kutangaza kombe la Golden Nevo. Kwa tuambie TFF mpaka sasa hivi nikiwa mtumu watoto wa Mudi wanaonekana na kunywa juisi, wako Bunjo, wamerelax, hawana habari ya kuja uwanjani. Ila nikiwa zoom Yanga wako hivi town kule wanaonekana wanakuja kabisa. Kwa niwaambie mashabiki wa Yanga, timu ya Yanga yenye kikosi bora inakuja kama kawaida, ila mtoto wa Mudi kwa sababu kasanda, na sisi tunasema wamesanda, wamesanda. Niwakwambia na kisanda chao walichosona kila wameshakufa bado parapanda. Tutaka tuje tuwaimbie parapanda leo, mwisho siku kasanda. Hii ndiyo Yanga, ndugu zangu waandishi wa habari. Hata nyinyi wenyewe wao TFF mwe mnaambia mara ngapi mtoto wa Mudi anakimbia game jamani? Mimi nataka nije nimdondoshee bila uinume mimi mtoto wa Mudi. Mwisho siku kanikimbia. Na tuambie viongozi wa Yanga waleta kina Aucho.
Ndani kama kawaida. Watu wanaweza kuwa wanajiuliza kwa nini mechi imeahirishwa. Ukija kiungani watoto wa Mudi wanakuambia wamezuiliwa kufanya mazoezi jana, lakini sasa tunakwenda kwenye sheria. Sheria ya mwaka 1938 ibara 38 kifungu nywi kikawekwa pale kwamba kama mechi saa 1:15 wewe ambao ndio utakuwa ufanye mazoezi sio saa 12. Tuko muda anakujia sisi jana saa 6 usiku anakuja kuwanga. Haya, tuachane na kuwanga hiyo saa 6 usiku. Amekuja na gari mbili, amekuja na gari ya klabu, anakuja na BM, wameitoa kwenye vimbinyiko Mbezi kule. Sasa nilipokuja kuchunguza kutoka kupitia kundi langu la Nyaru Gangster Group, BM ilipakia wazee. Haya, wazee wanakuja kufanya nini hapa? Walipakia vizee na vibabu pamoja na vibibi. Haya, vibibi wanakuja kufanya nini hapa? Kwa tuambie. Jana tumewapa option mbili. Aidha waingie na gari ya klabu, BM ibaki nje, wakakataa. Tukamwambia aidha BM ingie, gari ya klabu ibaki nje, wakakataa. Na sisi tukamwambia hapa mwingii. Mwisho wa siku kumbe wala